Alhamdulillah. Jazallahu akhana Aba Abdillah Adam Riko hafidhahullah khair aljazaa بهذه الكلمة وهذه المحاضرة الطيبة النافعة إن شاء الله تعالى. نسأل الله عز وجل أن ينفعنا بها في الدنيا والآخرة. Ndugu zangu, sina maneno ya kusema hapa, bali namuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri ndugu yetu, ustadhi wetu Abu Abdullah Adam Riko kwa muhadhara ambao ameutoa kwetu. Ni muhadhara wenye manufaa, na pia tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa muhadhara huu kuanzia hapa duniani na huko akhera tunakoelekea kwa Mola wetu. Sina maneno ya kuongeza katika muhadhara huu. Muhadhara umebeba nasaha nzito kwa kila mwenye moyo wa kutafakari na mwenye masikio ya kusikia. Sisi zaidi ni kumwomba Allah atuwafikishe kuwa ni katika wale ambao wanatambua neema ya salafia ambayo tuko nayo, na tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanatoa juhudi ya kuichunga na kuitetea neema hii ili iweze kutufaa. Kwa kweli maneno yaliyozungumzwa hapa kiuzoefu, kwa tunavyojuana na namna ambavyo wengi wenye kuinasibisha na da'wa salafia wanavyokwenda katika maisha yao, utaona wazi kwamba kuna watu wengi ambao wanajinasibu na da'wa hii lakini bado hawajajua thamani yake, wanachukulia ni jambo la kawaida. Sasa ugonjwa huu wa kutokuthamini neema ya da'wa salafia na kufanya bidii ya kuichunga neema hii umekuwa ni ugonjwa sugu kwa watu wengi. Sasa ugonjwa huu hauna dawa isipokuwa haya yaliyosemwa. Dawa yenyewe chungu, na ukiitumia kama sindano inauma. Lakini sasa kupona kuko hapo. Ili upone umeze, na kama ni sindano ujitege pale vizuri iingie. Huna namna nyingine. Sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe kubadilika muda wa kuwa bado tuko hai. Ikiwa kuna mahali tumeharibu kwa haya yaliyosemwa, basi tufanye istighfar, nastaghfirullah wa natubu ilayhi. Tumuombe Allah msamaha sisi na tutubie kwake kwa uzembe tulioufanya katika da'wa hii. Sasa kutoka hapa tulipo tubadilike, twendeni mbele zaidi. Na nyinyi watu wa Moshi bila khusus, Allah amewafikia kujiliwa na da'wa hii salafia mwanzo kabisa. Da'wa hii imeingia katika mji wetu huu, katika misikiti yetu hii kupitia mikono salama toka ilipoingia mpaka sasa. Na alhamdulillah tumekuwa mstari wa mbele kwenye mambo mengi ya kufuatilia na kuwezesha mambo ya kidawa na kuhudhuria matukio mbalimbali ya da'wa hii toka huko mwanzo ilipoanza mpaka sasa. Lakini nataka niwaambie, maadamu tuko hai hatujafika. Fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna, mtu aliye hai haiaminishwi kwake yeye fitna. Mabadiliko ni makubwa sana katika ulimwengu hivi sasa. Duatul batil la yanamun, walinganizi wa batil hawalali, wako kazini wao na sheitani wao kutaka kuwatoa watu katika njia ya haki na kuwapeleka katika njia za batil. Sasa lazima Ujitafutie ngome imara ya kujificha na kujizatiti ili ubakie na da'wa hii. Miongoni mwa hizo ngome ni haya mlioelezwa, maneno mazuri sana. Sasa wale ambao wanajiona kwamba wamestaafu, haya maneno nayasema sana, kwamba wamestaafu da'wa, wao ni wazee wa kuangalia tu. Unaona bwana, mambo ya kusoma ataamua darasa ya kuja kusoma, si kwamba anajua. Alikuwa ni mtu wa shura toka zamani, wakati dawa salafia imeanza. Nyinyi mmekuja sasa. Shura takuwa hii bwana. Shura wakati huo tunapambana na babu. Sasa hivi dawa laini hii, dawa imetafunwa kabisa hii, laini imetafuniwa dawa. Nendeni vijana, nendeni darasani vijana. Yeye anakaa kwenye maskani. Yeye matukio yake ni yale matukio ya kula kula yale na kuongeongea. Kuna hakiki yumo, walima Mtwara yule, kuna jamaa na tafrija anafungua nyumba mstari wa mbele. Mambo ni hayo tu, kula kunywa na umbea mwingi, kutaka kujua habari za watu zilivyo na nini, mtu alivyotoka, kutaka kujua mpaka akaunti za watu. Kwani CRDB itakuwa na ngapi yule? Ah, B kaka B. Utafikiri ndio anakusainia kule. Inakuhusu nini sasa? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wametoka mbali na dawa, wamekomea hapo, hii ndio kazi yao. Hatujafika sisi. Usikubali upuuzi huo. Maadamu fursa iko, itumie fursa hii. Kwa hivyo ndugu zangu, tuongeze bidii, na wallahi alazim matendo huzingatiwa mwisho. Al-a'malu bil khawatim, matendo huzingatiwa mwisho. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika dua ambazo alizokuwa akizikariri, kama anavyosema Aisha radhiallahu ta'ala anha, ni kumuomba Allah husna al-khitam. Bali Mtume alayhi salatu wassalam katika utaratibu wake, kana idha amila amalan athbatahu, alikuwa anapofanya amali hubaki nayo. Alikuwa sio mtu kugusagusa mambo na kuyawacha. Jambo la salafia, jambo la ilmu, jambo la ibada, jambo la kujitolea katika da'wa hii liendelee. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako, anaambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, mpaka ikujilie yaqini. Al-yaqinu huna al-maut, ni mauti bwana. Sasa ndugu zangu, tusirudi nyuma, fursa tunazo, tuzitumieni. Bado kuna watu wamelala, hawatumii fursa hizi, na mimi ninapenda kuwasakama watu hawa. Itafika mahali watu wasiopenda kusoma na kujitoa katika dini wanachukulia hii da'wa poa, hata vikao vyetu tutokaa nao. Na ikifikia wakati huo, msihisi kwamba ni dharau, tutakuchukulia poa pia na sisi, kwamba uwepo wako na kutokuwepo sawa tu. Alafu tuone haya mambo yataenda bila wewe au hayaendi. Haiwezekani tunakuwa na wewe bado mjinga kweli kweli, na fursa za kusoma ziko, watu kusomesha wapo, watu wanatumia muda wao kwa ajili usome ujue. Wewe unajitia hamnazo, unaona kama watu hawana kazi hivi, alafu una akili nyingi, jahili. Kama shekhe anavyosema, unavyoswali, miamala yako, mazungumzo yako. Jamani, haya maneno haya yanazungumzwa sana. Ifike mahali tubadilike. Hakuna kustaafu katika da'wa hii mpaka yatujie mauti yetu, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika kheri hii. Na katika mambo ambayo yananisikitisha mimi, ukitaka kujua tuko nyuma kuhusu hii da'wa, kuna sehemu kubwa pia sana watu naona wako mbele mbele, lakini familia zetu haziijui da'wa hii. Ndio utajua hatuna hata uwezo wa kuipeleka nyumbani da'wa, kuelezea wake zetu, watoto wetu kuhusu da'wa hii. Kuna mambo mengi tunaweza kuyapeleka kule, kupeleka umbea kwenye shura ya msikiti. Mara moja umefika huko. Kuna mpya huko. Nini mwenzangu? Tulia tu. Utasikia kuna mtu kashajichanganya huko. Tulikuwa shura leo.
Utasikia tu. Lakini unapokaa katika durus na wanawake utajua kuna mambo hawajajua. Mpaka leo kuna baadhi ya wanawake wanaleta makaratasi, sisi tunakaa darasa mihadhara, mpaka leo hajajua tofauti ya masalafi na mahajawira. Hawajawira nani hawa? Shebu tuelezee, sisi tunasikia hajawira, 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 mke wa salafi huyo. Au kuna tofauti gani shehe baina ya dawa ya kisalafi hii ya Kasim Mafuta hii, maana ni ya kwake, na dawa ya Ansari Sunna? Tunachanganyikiwa hapo. Wamama wa kisalafi hao, wake zetu hao, dada zetu, mashangazi zetu, na nyinyi mko tu mjini hapa mnang'aa na dafa zenu, mnang'aa kweli. Hiyo onyesha kuna dhaifu. Sasa ikiwa hao wenzetu ambao tunakuwa nao pamoja, tunalala nao, tunaamka nao, kwa sababu huna uwezo wa kumuelezea hiyo da'wa, wewe kazi yako ni sasa, sio mchezo. Muhadhara leo kuna nini? Shehe ametiririka bwana. Kuna nini? Rududi huko. Shehe kachafukwa, ni maradi tu. Radi nini? Hebu tulia. Sasa mpaka lini mambo haya jamaa? Hebu tubadilike bwana. Na hizi darasa ndizo ambazo zitatubadilisha. Lakini pia shekhe amezungumza na ametugusa pia upande wa sisi waalimu. Haya ambayo yanaelezwa hapa ya kuifahamisha hii salafia na kujua neema zake, vipengele vyote vilivyoelezwa vinataka kusomesha. Sasa hili pia ni jukumu la walimu. Sheikh amezungumza kwa dhana yake njema kwamba na walimu wapo. Inawezekana tupo kwa muonekano tu, fulani amesoma, fulani amesoma, huyu sikasoma, huyu si amesomaga, huyu kasafirigi, si ndio? Na huyu, lakini mnasomesha. Wewe jiulize tu mwenyewe, wewe unaitwa mwalimu, wewe unasomesha? Kama usomeshi unatakaje yani? Unataka nani akupangie ili usomeshe? Kwani hao wenye kusomesha wamepangiwa na nani? Wewe hujajielewa tu. Kwa hiyo tuna walimu mzigo. Mzigo kabisa. Wengi tu, sizungumzii kwa mustawa wa Moshi peke yake na maeneo mengine. Lakini kwa kuwa na saa hizi tumeletewa sisi, hebu na sisi tujikosoe na sisi tujitoe kwenye kuwasaidia watu. Unapoona kuna fursa ya kusomesha, kuna watu wanataka kujua na wewe unaweza, ingia kwenye kazi hiyo, shauria na wenzenu, na mimi naweza nikaingiza mchango wangu hapa. Sasa kukaa wakati mwingine unaangalia mchezo kwa nje, wewe unashangilia, Waache tu, itia na kelele, takwama tu, ndio Moshi, tia durusi, takwama tu hapa, ndio Moshi tu. Sasa sio vizuri hivyo. Wewe saidia tunapokwama. Mchezo, darasa za Moshi. Ni Moshi unafundisha watu unakuangalia tu. Hawajui unakula nini, hawajui unavaa nini. Sasa ulivyoacha kufundisha kwa wamekuangalia, ndio umepewa kula, umepewa kuvaa. Mbona una zile zile njaa zako ziko vile vile? Sasa si bora uendelee kusomesha upate kwa Allah? Mbona unakosa kote kote? Umeacha kusomesha, posho ndogo, umesusa. Haya, umepata nini? Ndio wamekupa. Umekopeshwa gari. Bado umebakia mshangiliaji tu wa kazi za watu na umbea tu. Sasa si bora ufanye jukumu lako? Sasa utakuta sehemu watu wako rundo, lakini wajanja wajanja. Mtu atafuta kipindi kamoja cha kuzuga, alafu mara kaja mara hajaja. Bwana, sisi walimu tuna matatizo pia. Hii dawa itufunze tubadilike. Wallahi tukishikana watu wanaweza wakafanya mambo makubwa. Mwenye maarifa ya kawaida atayatoa, yale madogo atayatoa. Watu wengi wanahitajia elimu hapa. Hivi karibuni kuna vijana wawili walikuja kusilimu hapa, ndugu zetu, si kama wapo, Suleiman na mwenzake Abdurrahman, vijana wa gereji tu, wamesikia Uislamu waje kusilimu. Sasa wakawa wananiandama hapo, tunataka kusoma. Mimi nikawa nawatafuta wale walimu wangu wale. Kuna walimu wamebanwa, hana time, lakini nikamwambia watafutie hawa vijana muda uwasomeshe. Kwani walimu ni hawa tu waliobanwa? Sasa wewe umekaa ufuatwe. Hao wenye kusomesha wamefuatwa na nani? Ufuatwe Ubembelezwe, au lazima tuelewane kwanza kuhusu posho. Maana tulikuwa tukisomesha mtu anakueleza hivyo vizuri tu, changamoto zikaja katika masala ya posho. Sasa ndio mwalimu anakueleza hapo eti amesoma dini hiyo. Sasa mashehe walipoanza kuwa wazito kwenye kutoa ile amana, ikabidi na sisi tuwe na uzito kidogo. Pumbavu wewe, umesoma wapi dini wewe bwana wewe? Sasa tuna matatizo hayo, tubadilike. Basi tutaishia hapa. Muhadhara huu wa Abu Abdullah kama utatolewa rekodi zake, hebu urejeeni, sikilizeni vizuri. Uongeaji wake ni wa taratibu, unaelewa na kurudia mambo. Mimi nimeelewa sana tu, na nimeona kama kuna maeneo kwenye huo muhadhara yamenigusa moja kwa moja mimi mwenyewe nikijichekecha. Sasa wewe pia hebu kariri, sikiliza, utagundua kitu kwamba kuna sehemu pia inakugusa wewe. Na huu muhadhara usio kama ni wa watu wengine. Maana kuna mtu akaa kwenye muhadhara anajua haya ni ya watu wengine, ndio maana pakizungumzwa anageuka hivi kama wacha wapewe vidonge vyao, kama vile hayupo. Kumbe yeye ndio anahusika kuliko mwingine yoyote. Wale wakishabiki wale, hiyo jitafakari, utakuta muhadhara unatugusa sisi kwenye nyanja zote. Mimi nitakomea hapa. Kama shekhe wangu Abu Naima ana chochote, mzee sijui yuko wapi, hakuna nyongeza, basi tutaishia hapa sisi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabil kiram ajma'in, wa jazakumullahu khaira.
Unasikiliza Mashobe Media.